Njia ya kuwa na imani na Yesu. Njia ya kwanza, uwe na imani na Yesu. Uwe na masikio ya kumsikia Yesu. Uwe na uelewa wa kumsikia Yesu. Haleluya. Unapotea unakuja mahali hapa, si kwa sababu unataka kuzikwa. Kuzikwa ni nyongeza. Uko mahali hapa unamwakisha dada yako, unamwakisha kaka yako, unawakisha ukoo wako, yale majini ambayo yamekwama, wewe peleka habari kuwa nimekutana na Yesu na mambo yangu yote yamenyoka. Yuko wapi mtu mmoja anaamini hilo neno kwa jina la Yesu aliye hai? Una imani na Yesu? Mwambie una imani na Yesu. Amesemaje? Imani ni kumwamini Yesu kuwa ndio anaweza kuleta suluhu kwenye tatizo lako. Imani ni kumwamini Yesu kuwa anaweza kuleta suluhu kwenye tatizo lako. Imani ni kumwamini Yesu kuwa anaweza kuleta suluhu mahali ambapo hapana suluhu. Haleluya. Haleluya. Sema jirani. Sema jirani. Sema jirani. Ukiwa na imani ya kumwamini Yesu, unaenda kuwapuliza watu mioyo nyumbani kwenu. Unaenda kuwapuliza watu mioyo kwenye ukoo. Wanasema mwezi wa tatu kwetu lazima kufe. Unasema ninamwamini Yesu, yeye ataua kifo na mauti, hakitasimama tena. Kwa neno lako ndugu zako watakuwa salama. Kwa neno lako watainuliwa. Kwa neno lako watapanda viwango. Nasema imani yako iwe kubwa. Pokea imani kwa jina la Yesu. Pokea imani kwa jina la Yesu. Pokea imani kwa jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele. Imani ni kuwa na uhakika na Yesu. Haleluya. Mahali ambapo watu wametangaza kuwa utakufa, waambie nimempata Yesu. Yeye hakufa msalabani ili mimi nife, alikufa msalabani ili mimi niwe uzima. Sitakufa bali nitaishi kwa jina la Yesu. Hiyo ndio imani. Haleluya. Sema jirani. Sema jirani. Unajielewa kweli? Mtu yeyote mwenye imani anapata majibu kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Mtu mwenye nini? Mwenye nini? Mwambie jirani una imani. Amesemaje?
Amesema ndio.
Haleluya. Imani ni kuwa, sikiliza. Imani ni kumwamini Yesu kuliko yale unayoyaona. Shetani anatumia macho yako hayo kuua imani ndani yako. Shetani anaweza kutumia masikio yako kuua imani. Shetani anaweza kutumia rafiki kuua imani. Imani sio kumwamini rafiki, imani ni kumwamini Yesu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Hebu piga makofi mengine. Nataka nipe mfano. Kuna rafiki ambaye ametuma kuua imani yako. Nimseme huyo rafiki?
Ndio.
Ametuma kuua imani yako.
Amina.
Huyo rafiki ni mbaya. Yaani ulale na mchawi. Ndio mwanangu. Huyu ni rafiki yake nao, si sawa? Haya. Ndio rafiki yake sasa. Ndio nini? Rafiki yoyote ambaye atakuua ni huyu, simama. Ndio imara. Mwambie Elisa, mimi simuelewi, mwambie imara. Huyu tayari ataanza kumchukia nani?
Imani.
Imani yake itashuka ndani. Bwana Yesu.
Amen.
Ameua imani hapo. Amemchukia nani?
Semeni.
Huyu ana maadui na hao wote watatu. Alafu yeye anacheka nao. Ukiona rafiki yoyote anakuambia habari za mtu, alafu yeye anacheka nao, huyo sio rafiki wa kweli. Ametumwa kuua imani yako, ametumwa kuua imani yako. Achana naye kwa jina la Yesu. Unaposikia mambo mazuri, imani inainuka. Unaposikia mambo mabaya, imani inashuka kiwango. Yesu akupende na marafiki wanaokuwa kuua imani yako kwa jina la Yesu. Hajamaliza kazi yuko hapo. Nisimie sasa. Elize? Naacha kutoa mifungo ya 10, naacha kufanya nini? Endelea, katumwa. Katumwa. Hivi unanielewa vizuri? Chanzo cha imani ni kusikia. Leo Mungu akujalia kupe neema, uyasikie mazuri kwa jina la Yesu. Uyasikie mema, imani yako inuke. Hebu piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Yaani mimi nakwambia napendwa mimi na Viki. Yeye akikutana nao wanne wanacheka. Wewe umenena tu. Yesu abudiwe.
Amen.
Haleluya. Ndio maana mimi nimekwambia hivi. Kama kweli wewe unanipenda, wakati ananisema wewe ulijibu nini?
Amen.
Wewe unanipenda, wakati ananisengenya wewe ulijibu nini? Kama nimkanusha sio yameishia huko huko.
Amen.
Yaani kile cha kusema tu, unajua mimi kweli sasa utanisimia nini hapo? Haleluya. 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 Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kumwamini Yesu kwa sababu ya maneno ya watu. Maandiko yanasema yasiyowezekana kwa wanadamu kwake yanawezekana. Inua imani yako kwa Yesu, yote yanawezekana. Kwa Yehova yote yanawezekana. Kwa Elohim yote yanawezekana. Niseme nisiseme, tatizo ukoo wako kwa Yesu inawezekana. Tatizo hilo kwa Yesu inawezekana. Jaribu hilo kwa Yesu inawezekana. Bwana kumaanisha na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mwambie Eliza mimi simuelewe. Sitaki kumbia wako. Sitaki. Mimi namuelewa. Huyo ndio rafiki. Rafiki asikutengenezee maadui ya kugombana na watu. Asikutengenezee maadui ya kuwachukia watu. Rafiki wa kweli akutengenezee amani ya moyo. Amani ya moyo tawala ndani yako. Huyo ndio rafiki wa kweli. Unapomwamini Yesu, sema. Kwa mfano tumeambiwa hapa, jamani bwana muamini yule mimi, yani namwamini yule baba, imani yake imeshuka tayari. Hata nihubiri habari za kusema Yesu anaponya, hawezi kupokea. Unaweza hujanielewa vizuri. Hujanielewa vizuri. Ndio mwanangu. Wewe ana tatizo, si sawa? Ndio imani. Anatoa na tuko sehemu tunatembea. Kumbe bwana anatoka na Viki. Mwambie kumbe bwana anatoka na Viki. Yaani baba nilikuwa namwamini. Kwa hata nikimwambia Yesu anaponya, hawezi kuamini. Kilichoua ni rafiki. Ondokana na rafiki kilaza. Nasema Mungu akuepushe na rafiki kilaza. Nasema Yesu akuepushe na rafiki kilaza. Jioni ya leo Amini mtumishi wake. Sio mtazame, muamini. Amosi 3. Kanuni ya Mungu, hajawahi fanya jambo lolote bila kumfunulia kwa mtumishi wake.
Amen.
Mungu, unaposema Mungu anatembea, anatembea ndani ya mtumishi wake.
Amen.
Unaposema Mungu anasema, anasema ndani ya mtumishi wake.
Amen.
Unaposema Mungu anagusa, anagusa ndani ya mtumishi wake. Unaposema Mungu ameniahidi mema, ameahidi mema ndani ya mtumishi wake. Hiyo ni njia ambayo inaweza kukupatia majibu. Amosi 3:7. Wewe unamjua Mungu, mtumishi wake anazijua siri za Mungu. Unaelewa vizuri? Yaani wewe unamjua Mungu kwa alikuumba, unamjua Yesu kwa alikufa msalabani kukuokoa, lakini yule anayejua siri ya Yesu. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Yeah. Kama mfalme mwenyewe alipata majibu ndani ya Farao, Farao alipata majibu ndani ya Yusufu, kwa sababu kwanza alisikia habari za Yusufu, akamwamini, akasema ni kweli. Ruhusu moyo wako niamini, alafu utapokea majibu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Watu wengi leo hawaamini watumishi wa Mungu. Kimekuja kiroho cha kifafa. Imeandikwa nitasimama kwa miguu yangu. Miguu gani hiyo ya miguu gani ya kusimama? Haleluya. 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 Ukimwona mtu yeyote amevaa shela, shela amehusika.
Amina.
Au?
Ndio.
Ukimwona mtu yeyote amepokea majibu, mtumishi wa Mungu amehusika kumwombea, amehusika kumpeleka mbele za Bwana, amehusika kutangaza, kusema Mungu huyu tusimwache, Jehova huyu tusimwache, Mungu huyu tusimwache, ndipo majibu yatakuja kwako. Ndio maana leo kuzimu kumeachilia roho ya kuwasema watumishi wa Mungu. Wachawi wako huko mitaani wanafanya mikutano wa kuingizia roho ya kuwasema watumishi wa Mungu. Yaani baba mimi simpendi, amekuoa. Sasa mgeni. Hata baba mimi simuelewi mambo yake, wote nielewaje? Sema, labda kuja kuelewa umegonga mwamba.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Naomba nifungulie Wafalme wa Kwanza 22:7.